Pote pale ulipo mpenzi mtazamaji, ni kwamba hatua hii uko kwenye kituo hiki cha Radio Fortune Africa, kipindi hiki cha Good Morning Africa, ambapo tunazidi kupiga mkubwa. Leo ni siku ya Friday, ambapo makala yetu ya bao la asubuhi yanakujia katika njia ambayo inapendeza. Nakumbuka kabla sijakuletea kwenye makala yetu ya bao la asubuhi kwamba unaweza kuwa wa baraka kwetu. Tunakuomba simama nasi kwenye kituo hiki kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua ugolo wetu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza kufanya hivyo kuweza kutuma mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01 2450 85 21 7800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Sasa wakati huu ambapo kwenye bao la asubuhi, msikilizaji, ninakuletea sehemu ambayo umeisubiria sana, sehemu hii ambapo ni ya bao la asubuhi, ambapo mambo sita makubwa ya kujifunza kutoka kwa Jack Ma. Jack Ma ni tajiri sana duniani. Jack Ma ni mtu ambaye ni tajiri na kuna mambo sita ambayo unaweza kujifunza kutoka kwake. Jack Ma, mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba, ameanza chini hadi juu. Alianza kwenye viwango vya chini tu kijiweni hadi akafikia juu. Alianza katika hali ya kujikokota akafikia juu. Jack Ma aliwahi kutikisa soko la hisa la dunia kwa kuvunja rekodi katika soko la hisa la New York. Kwenye soko la hisa la New York, Jack Ma alitikisa lile soko la New York na alianza chini. Just imagine. Jack Ma, mwanzilishi wa Alibaba, kwa hisa kampuni yake Alibaba kupata mauzo makubwa ya kuvunja historia. Alifanya kuvunja historia huyu Jack Ma. Yaani wewe leo hii ungependa kuwa kama Jack Ma. Na imagine hata alitikisa kwenye soko la hisa la New York kule Marekani. Jack Ma huyu ambaye tunamzungumzia, mambo ya msingi Jack Ma tunayoweza kujifunza kwake. Tunaweza jifunza ni kutoka kwenye Jack Ma. Wazazi wake walikuwa maskini na walikuwa wacheza show. Wazazi wake hawakuwa matajiri, walikuwa maskini kwenye ngoma ya maarufu ya Ping Tang huko maeneo ya Uchina. Unaweza kufanikiwa bila kujali wazazi wako walikuwa maskini kwa kiasi kipi. Yaani wewe wazazi wako wanaweza kuwa walikuwa ni maskini, walikuwa hawana uwezo, hata majina yao hayakuwa hayajulikani. Lakini ukajipika moyo konde ukasema kwamba lazima mimi nitatoboa. Lazima iwapo babu yangu hakutoboa, mimi lazima nitatoboa. Jack Ma wazazi wake walikuwa ni maskini, walikuwa wanacheza tu densi ya kwenye ule maarufu kama Ping Tang. Walikuwa hawajiwezi, maskini. Lakini jina la Jack Ma leo hii linasikika ulimwenguni. Kitu cha pili, alifanya mitihani kujiunga na chuo, matriculation, mara mbili bila mafanikio. Alifanikiwa mara ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya mitihani ili aweze kufaulu, lakini inashindikana. Ile matriculation inashindikana huyu Jack Ma. Yaani ni mtu ambaye namna hiyo mwanzo wake ulikuwa ni mdogo, mwanzo wa matatizo hapa na pale, lakini baadaye akuja akaita. Kitu cha tatu, hakuna kukata tamaa, ajaribu tena na tena. Yaani yeye anatupatia funzo kwamba japo alikuwa anajaribu ile matriculation mara ya kwanza, ya pili, hakukufa moyo, usikate tamaa, jaribu tena. Alikuwa anafeli sana hesabu, hivyo aliamua kujikita kusoma Kiingereza. Alikuwa ni mtu ambaye hesabu alikuwa ni mbumbumbu, ilikuwa inamtatiza. Na kuna watu wengi sana mahesabu inawashinda. Yaani lakini akasema kama hesabu inanilemea, nitajaribu Kiingereza. Usiangalie ulichoweza, tafuta unachoweza. Usiangalie usichoweza. Kuna watu wengi sana wanaangalia sana wasichokiweza. Angalia unachokiweza. Where is your strength? Mahali ambapo kuna strength yako, nayo pambana nayo. Alifanya kazi kama mwalimu wa lugha ya Kiingereza. Yaani baada ya kusoma aliamua sasa acha mimi nikuwe mwalimu wa Kiingereza katika taasisi ya kiteknolojia ya Hangzhou kule Uchina. Akaamua mimi sasa nitakuwa mwalimu wa Kiingereza. Kumbuka China wazungumzaji wengi ni lugha ya Kichina. Yeye akasema bwana mimi nitajifunza Kiingereza na akawa kwa mwalimu wa Kiingereza. Alipata mshahara wa dola 12 kwa mwezi. Alikuwa anapata mshahara wa dola 12 kwa mwezi. Usikate tamaa kwa kipato chako kidogo. Hili ni funzo. Kipato chako hicho kidogo ni kama mbegu. Yaani ndani yake kuna mbegu ya radani. Yaani kipato chako hicho ndio, ongeza bidii na ongeza thamani ya kazi yako, utafanikiwa. Ongeza bidii na ongeza thamani. Alikuwa anapata mshahara mdogo lakini hakukata tamaa. Alianzisha kampuni yake ya Alibaba. Sasa hapa baada ya haya yote kuajiriwa, haya yote kuko shule ya mbumbumbu, wazazi wake maskini, hapa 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 pale, akajifunza Kiingereza, akawa mwalimu, kipato chake kidogo akawa anakiwekeza kwenye njia ambayo inapendeza, akaanza kampuni yake ya Alibaba. Sasa alipoanza kampuni yake ya Alibaba katika chumba cha kupanga, kilikuwa ni kaflati kadogo tu alivyokuwa anaishi, kushirikiana na marafiki zake 17, akaanza kufanya kutumia alicho nacho, tafuta watu wenye ndoto kama wewe, unganisheni mawazo.
Tafuta watu wenye ndoto kama wewe, unganisheni mawazo. Ni kitu ambacho unaweza jifunza kwa Jack Ma. Yaani huyu ni mtu ambaye alianza kampuni yake kwenye kachumba ka flat ambako alikuwa anaishi ndani, akawa akaanzisha pale hivi kampuni, na leo kampuni ya Alibaba ndio hii imesimama. Kitu wakati ambapo wakati unaanzisha biashara ya kuuza vitu ama internet, haikuwa biashara maarufu inayolipa Uchina. Alianzisha kampuni ya internet, haikuwa inalipa kule Uchina na haikuwa maarufu, ili aliamini katika ndoto yake. This guy aliamini kwenye ndoto yake, akaamini ndoto yake na akaifuata, na baadaye inampatia mawazo ya kujulikana leo. Ndoto yako inawezekana iwapo utachukua nafasi ya kusema kwamba utaifuatilia. Haiwezi kukutafuta wewe, ndio utaitafuta. Haiwezi kukupata kitandani, lazima uondoke. You take action, you rise and shine. Na hivyo ndio Alibaba alivyofanya. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Ni sehemu hii ya Bao la Asubuhi. Naitwa Cantona Joseph. Asante.